Korera zangu Mbiamore Harambee. Yeni hapa ni Nyakoe, hapa ni kwa kijana yangu anaitwa Kibagendi. Mnamuona Kibagendi? Huyu ni njamba wa Kikuyu anasema Wakamba anaweza nguo mbao. Huyu haogopi. Huyu anaangalia Ruto macho kwa macho na kusema kwa niaba ya watu wa Nyakoe, mimi siwezi kuuza future ya watoto, hatimaye ya watoto wetu. Tumekuja leo, tangu jana tulitoka Nairobi mapema, hata tukapitia bonde la Ufa kule Bomet. Wao wanasema hawezi kuachwa nyuma, hawatakubali serikali ya waporaji iendelee kupora mali ya Kenya na hata hatimaye ya watoto wetu. Na kwa hivyo, ingawaji wenzangu anasema tutoke tuungane tuunde serikali, lakini kwa maoni yangu ni wakwate kwanza tukomboe nchi kabla ya kuunda hiyo serikali. Na ndio mimi na wenzangu wa Wiper Patriotic Front tukasema, tukisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! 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 Nyakoe! Kibagendi! Asanteni. Sasa Fred Matiang'i ni ndugu yetu, ametualika tangu jana. Mimi nimewahi kuingia Gusii Stadium mara nyingi nikiwa na Raila na wenzangu na wengine, mara nyingi tumeingia huko tukiwa NASA, tukiwa CORD, tukiwa Azimio la Umoja wa Kenya, tumeingia Gusii. Lakini ile tuliona jana, mumevunja record ya Bagusii. Hebu mjipigie makofi. Hii siasa inayokuja sio siasa ya kawaida. Hii ni siasa ya mapinduzi, kwa sababu serikali na nchi imetekwa nyara na makateli ambao hata duniani yote wamejulikana kama wao ni wezi, wao hawezi kuaminika, wao wanaua watoto wetu. Ni serikali gani? Ni kiongozi yupi duniani kokote amesikika akisema watoto wakifanya maandamano ya kikatiba wapigwe risasi miguu? Huyo ni kiongozi ama ni jambazi? Ni kiongozi ama ni jambazi? Kwa hivyo Wakenya wameamua atampiga William Ruto risasi moja, raundi moja kwa ballot, hataweza kuiba. Watu nyinyi, watu korera zangu, mmewahi kuniona hapa nikisimama hapa namna hii? Mjue kumeharibika. Sema kumeharibika. Kenya iko hatarini, ni wakati wa mapinduzi. Wale watoto walipigwa risasi na serikali ya Ruto. Hata leo kesi ya Rex Masai ambaye alikuwa ni wa kwanza kuangushwa kwa risasi, kesi yake ilikuwa inasikilizwa leo, imepelekwa tarehe 12 mwezi Machi. Tunataka tujue kwamba kwa sababu ya umwagikaji wa damu ya watoto wa Kenya ambao walikuwa wakidai serikali ya uwazi, wanasema usi overtax, sisi hatutaki wewe Zakayo kila mahali ulikuwa unasema utainua kina mama, badala wa kuwainua unawapokonya ile kidogo iko mfukoni. Watoto wakasema wanataka serikali ambayo inaongozwa na sheria. Badala ya kufanya hivyo unasema wapigwe risasi miguu. Nyakoe tumekuja tuelewane leo. Kwanza mnishikie kijana, ameonyesha yeye ni mwanaume haogopi kabisa. Wangapi anatashika huyo kijana? Ruto akasema ashikwe, anawekwa ndani ya boot ati kwa azungushwe. Ruto amekuwa mjanja sana. Amegundua katiba inasema huwezi kuweka watu kizuizini. Kama ingekuwa haina hiyo provision, huyu kijana yetu Kibagendi angekuwa in detention. Lakini ile katiba ya 2010 ambayo Kibaki na sisi wenzake tulihakikisha Wakenya Watakuwa ndio urithi wao wa kweli. Inahakikisha hakuna mtu anaweza kukushika akakuweka kizuizini, haiwezekani, kwa sababu wewe una maoni tofauti ya kisiasa kuliko yeye. Kwa hiyo kijana akawekwa kwa boot, akajua kwa sababu siwezi kumpeleka kizuizini, wacha nimweke tu kwa boot. Kijana Kibagendi huyo anatolewa sijui Nairobi, analetwa Kisii, anapelekwa Nyakoe, anapelekwa wapi usiku. Karibu tunauliza kijana yuko hai ama amemnyonga. Baadaye anamtoa ati anatolewa kotini Narok. Nikatuma wakili Njiru, kijana Njiru, tafuta Kibagendi. Kibagendi huyo anatolewa kotini, ati anasema sijui alitupa mtu kofi, sijui nini. Unajua unaweza kukasirika Kikisii. Nilisikia vijana leo wakitoa maneno jana pale uwanjani, hiyo lugha ilikuwa kali, walikuwa wanatukanana because watu wamechoka. Ni wakati wa mapinduzi kuhakikisha Kenya inarudi kwa mkondo wa katiba ya Kenya. Kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na kina Fred Matiang'i na kina ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Eugene na ndugu yangu Peter Munya, watu wa Kenya wote. Ruto alijidanganya juzi akasema atashinda na kura milioni 2. Hata anasema alimshinda Raila na kura 200,000. Sisi sio Raila, na sisi tutahakikisha Raila kwanza atapata haki yake hata kama amelala. Alikuwa anaitwa mganga, anamuita nini? Anamuita mtu wa kandanda. Wa ile kazi Raila hakukamilisha miaka hiyo 15. Tutashikamana zote tukamilishe kwa kuhakikisha nchi hii inalindwa kikatiba. Watoto wetu hata wao kiholela. Si alikuja anasema atajenga airport ya Suneka. Tunaelekea huko. Amejenga. Nasikia for the last 4 years hakuna project ambayo inamilikiwa na serikali kuu katika Kisii ambayo imewahi hata kutekelezwa. Kwa hivyo leo ni leo, ni lazima tuonane mundu kwa mundu. Waluhya anasema mundu kwa mundu. Na kwa hivyo sio uchaguzi utakuwa wa kawaida. It will not be possible for you, Mr. Ruto, to steal the next election. Ungefanya jambo la kibusara, ujiuzulu, useme wa Kenya wamekosa imani na wewe, wacheni jameni nikapumzike. Kusipo kusema kuhatarisha kila mahali, kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo Nyasaye awalinde Wakisii korera zangu. Nimeona mmejitokeza kwa wingi. Mimi nitatoa wasichana wengine wawili, ndio hii urafiki hii imarike, lakini itategemea vijana. Ukienda kule unatukana msichana Mkamba atatoroka. Mkamba anataka kuambiwa watindata. Tena namna hiyo, muongeleshe vizuri. Tuko na timu kali ya Wiper huku. Mimi nimekuwa kila wakati upande wa Nyamira tulifungua ofisi, hata hapa Kisii tulifungua ofisi, na tuko na vijana wengine hapa. Kuna vijana timu Kalonzo umeonyesha Mheshimiwa Mawathe anachaguliwa kwa kura nyingi kule Embakasi Nairobi na Wakisii. Huyu jamaa anajua Kijaluo, Kikisii, Kikamba. Huyo sio Mkamba huyu, huyu ni Mkisii. Anaitwa Mheshimiwa Mawathe, na tumeona yule msichana, hata ameona timu nyingine ya Cherarani ako huku. Na huyo mtoto ameonyeshwa na Matiang'i. Tuungane zote watu wa Jubilee na Wiper, tusukume huyo msichana amesoma sana huyu. Anaitwa Nora Bosibori. Hata anafundisha chuo kikuu huko South Africa mambo ya kompyuta. Watoto watu wakuze, wachukue nafasi, ndio tuonyeshe Ruto kwamba hajui. Anasema hajui na hajui. Dagoretti North tutaweka bidii tukipitia chama cha Wiper.